Ikiwa ni Jumapili nzuri kabisa tarehe 6 mwezi wa 3 2022, kukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko habari za michezo na burudani. Na gazeti Habari Leo likiwa ndio la kwanza kabisa linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Geita Gold vita. Habari nyingine inasema timu za Mbeya zatoka suluhu Songea. Pablo afurahishwa na wachezaji wake. Habari nyingine nasema makocha wanane waula netiboli Afrika. Diamond kutoa ngoma mpya. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga kazini, Simba yatisha, huku Minziro akiwatahadharisha vinara hao wa ligi kuu kwa kusema usemaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Tanzania Botswana vitani, Guardiola ajipanga upya kuivaa United. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema Simba wamwandalia zawadi Mayele. Kocha wa Liverpool kukusanya vilago. Kwa nini Bruno hafikirii kupumzishwa akiwa na miaka 32? Hilo ni swali, basi jibu lake lipo ndani ya gazeti hili. Na gazeti Mzalendo linapambwa na habari kubwa inayosema Geita Gold na Yanga hapatoshi leo. Yondani Nyoso kumvaa Mayele, Aucho Juma Ntibazonkiza out. Tanzania Botswana mzigoni leo. Na habari nyingine nasema msimamo, Yanga inaongoza ligi kuu ikiwa na pointi 42 baada ya kushuka dimbani mara ngapi? Basi nunua gazeti lako uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Man City Man U vitani leo saa 1:30 usiku. Barnaba ampa tano Rais Samia. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema ni show, ni show, ni mabao. Mayele mpole, kazi ipo. Minziro ala kiapo. Watford Arsenal Premier League leo Jumapili saa 11 kamili jioni. Habari nyingine nasema Mandabi namba haziongopi. Pablo atamba mwendo wa dozi tu, Chama Sako gumzo tupu. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele likiwa limepambwa na hizo habari kubwa kabisa. Na gazeti Sport linapambwa na habari kubwa inayosema beki afunguka mazito, Chama anatisha, Mayele asema njooni Kirumba tuteteme. Beki huyo aeleza mateso aliyoyapata mwenyewe atia neno. Ni baada ya kusema kuwa Chama anatisha, na kuna picha mbalimbali zikionyesha beki huyu alivyokuwa akiteseka baada ya kupigwa chenga na kuanguka chini na kisha Chama kufunga goli. Nabi ahidi pointi 84 Yanga. Atamba kuendeleza moto bila Aucho Juma. Geita Gold wajibu mapigo. Mchezo huu utachezwa katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia mishale ya saa 10 kamili jioni. Pablo, ubingwa upo wazi, ndivyo anavyosema Pablo, akiamini kwamba hata yeye anaweza kunyakua ubingwa huo, ambapo hadi sasa ameweza kuacha pointi 8 na Dar es Salaam Young Africans, lakini anaamini kwamba pointi hizo atazifikia na kuweza kuwapita Dar es Salaam Young Africans. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 6 mwezi wa 3 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.